Ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zaheer kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu. Na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambaye isiyofaa katika Kenya. Wengine wanasema eti wao wakishashiba watu hapo sehemu hii Nyaribari wameshiba. Hawa tunawaambia namna gani? Washindwe sio? Na leo tumekuja kufanya kazi ambayo itainua mkaaji wa hapa. Jambo ambalo lazima tuseme na tuambie watu wetu, ni vizuri muweze kujirejesta na maneno ya SHA, kwa sababu wale watu wanapinga mambo ya SHA kila wakati ni wale mfuko yao iko sawa sawa. Sisi tunataka kuhimiza wamama, vijana, kwa kila mtu kwamba ni vizuri uweze kuwa na kati ambayo itakusaidia wakati hata ukikohoa usiende mbali. Hawa wajamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Nyinyi mnasema washindwe ama wakae? Jambo yangu ya mwisho, kwa sababu wageni ni wengi na ni marafiki wa Zaheer. Wewe Zaheer utatuita function ambaye ni yako, na kwa sababu hii kikundi yako mzuri, watu hapa Nyaribari, watu ambaye mtakuwa na msimamo, mimi Mheshimiwa Zaheer nataka kuwapatia hao wangwana shilingi milioni 1 kuja kuunga kazi yako. Nyaribari oye!
Hii Kenya pahali imefika, lazima mwananchi ajulishwe ukweli, aambiwe kuna timu mbili. Kuna timu chapakazi ambayo mnaiona hapa, ambaye kila siku wako mashinani, wanashikana na vijana wa bodaboda, wanashikana na wamama, wanashikana na wakulima, wanainua biashara yao. Ile ingine ni timu ya sarakasi, drama, fitina na hakuna chochote cha maendeleo mtawahi kuwasikia. Wakikuja hapa Nyanturago, maneno itaongelewa, mwisho kila mtu ataenda nyumbani. Nyinyi mnajua, nilisikia Zaheer akiongea, na unajua hata kama mimi sizungumzi nyumba yake Gusii, ninasikia sababu unajua Kabianga na hapa ni mbali kweli, si ni karibu sana. Kwa hivyo mkiongea nilikuwa nasikia. Niliona Zaheer wakati alitaja mambo ya Chibesa, masikio yenu inafanya hivi kabisa. Mnajipanga kabisa vile inafaa. Sababu si kila mtu anaamka asubuhi kutafuta pesa, ama kuna kitu kingine watu wanaamkia kutafuta? Si watu wanatafuta pesa? Ati wanatuambia, oh, mmeenda kwa hiyo mkutano, mmeenda na tumbo yenu peke yake. Kwani hao saa ile wanakuja hapa wanawacha matumbo yao nyumbani? Si wanakuja naye? Hiyo watu ya fitina msiwapatie nafasi hapa Kisii. Mjue siasa ni maslahi. Ule mtu anadai maslahi yako. Ukiona serikali ambayo inakupangia mambo ya afya, inakujengea barabara, inahakikisha stima inatembea hapa mashinani, inakufanyia empowerment, inahakikisha wewe mkulima umelipwa vizuri kwa mazao yako ya majani chai, kahawa na ile mipango ingine yote ambayo unafanya, maziwa. Hiyo ndio serikali ambaye inakujali na hiyo ndio maneno unafaa usikie. Mtu yoyote ambaye hana plan hazungumzi maneno hiyo ya ambaye nimetaja. Kazi yake ni fitina. Oh, sijui nini, one term, huyu must go, huyu afanye hiyo. Mwishowe atakuacha kama maisha yako iko mbaya kuliko vile ilikuwa. Na niwaambie Kenya pia imejaa sarakasi sana. Si mmeona mjumbe kama Zaheer? Imagine mtu mumechagua kama Zaheer, amechaguliwa kule Juja, anatangaza kwa radio na television, anasema ati serikali imeni abduct. Polisi wanafanya uchunguzi, mwisho inajulikana mtu alikuwa amejifungia kwa hoteli na mti yake, anajivinjari, asubuhi anaenda anajitupa kwa majani, alafu anatangaza.
Lakini mimi silaumu huyo mjumbe, mimi nalaumu director wa hiyo kipindi ambaye sio mwingine bali ni Wamunyoro ule ambaye tulifukuza, mtu ambaye kichwa yake imejaa kasumba, uongo na fitina. Kazi ni kudanganya na kuhakikisha kwamba Kenya hii hakuna kitu mzuri ambaye inaendelea. Wakati tulikuwa tunawaambia hizi sarakasi zilikuwa zinatangazwa za abductions, huyo huyo bwana anajua, watu wengi walifikiria ni mzaha. Sasa Kenya mzima imejionea. Kama Wamunyoro anaweza panga mbunge amwambie enda ujifiche kwa hoteli, ulale, ukunywe pombe, asubuhi uamke ukimbie kwa kahawa, useme serikali imekushika, hakuna kitu huyo mtu hawezi kufanya. In fact, mjihadhari sana. Akikuja hapa kwenu mjichunge sana, kwa sababu huyo na hao watu ambao wanatembea na yeye sio watu wazuri na hawana ajenda mzuri kwa Kenya.
A whole MP ambaye amechaguliwa na wananchi, kwa sababu amekosa agenda, wakiwa na mtu yake ya ambaye alikuwa impeached, kwa sababu amekosa agenda, anaenda anapanga abduction yake, anasema ya kwamba alishikwa, anaenda anaingia kwa majani, I mean kwa kahawa, uongo. Baadaye ripoti imeonyesha kwamba ile gari ambayo ilimbeba ilikuwa gari ya mtu yake, iliorganiziwa na manager wake wa CDF. Sasa hii tension yetu mnaleta Kenya ni kwa nini? This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abduction zote mlikuwa mnasikia in the previous in recent months, most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Wamunyoro anaitwa Gachagua. I am telling you, interest ya huyu mtu ni kuhakikisha ya kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema, Kenya ianze kukosana. Na sisi kama hii jamii yetu hapa very hard working ambao tuko Kenya mzima, hatuwezi ruhusu Kenya ikose amani, especially sisi community ya kutoka hapa Kisii. Tunaishi kila mahali, Thika tunaishi, Eldoret tunaishi, kila mahali. Ukianza kuvuruga amani mapema hii, hata before elections, na kuanza kututishia maneno ya amani na maneno mengine, we are telling you, shame on you, it is not going to work. 2027 will be the most peaceful election ever. Hata muweke drama namna gani, kwa sababu na mimi naambia wale wabunge ambao wanatembea na mheshimiwa Wamunyoro, mkuwe very careful. Huyu mtu ambaye anawaambia mjifanye abduction, atawaua akuja kusema ni serikali. I am telling you, huyu mtu anafanya drama, anasema kwamba wewe enda ulale kwa kahawa. Mara saa zingine unasema oh, serikali inanipanga kuniua. Wewe sasa, wewe hata ukionekana akili ilikufa, sasa wewe unauliwa na nani? Ni mwili tu inatembea, hakuna mtu ako na haja na wewe. Sasa tunaambia wale wabunge ambao wanatembea na huyu jamaa ya kwamba mjichunge. The way the guy expresses himself, mpaka unaita press conference unasema ya kwamba ati yule mbunge ambaye amejifanya alikuwa abducted ati ana speech, ati mpaka sasa utasema nini? Hebu utaambia watu nini? Imetokea ilikuwa uongo, alikuwa amekaa hospitali na uongo. Huyo mtu mumchunge, atawapiga risasi, atawaua, aseme ni serikali imefanya hivyo. Msiseme hatukuwaona, because that guy can go to whatever extent to seek sympathy. He can go to whatever extent kutafuta huruma na kutafuta kura na kuleta disorder katika hii Kenya yetu. Lakini tunamwambia we are watching him. If you dare do that, the same government and the same police unit, the same investigative agencies ambayo imekuexpose, they will still expose you na utashikwa. Siku zako zimekaribia tu, lazima utakula plea for whatever you've been doing in this country, vitu za ukora na kunyang'anya watu mali yao. Watu wa Kisii tunakubaliana namna hiyo? Mnakubali namna hiyo? Huyo mtu mshai muona hapa? Mshaiona huyo jamaa hapa? Mwanaka Romo ntoyuga. Mwanaka Muraga. Ona hanyo ukona kurwe kenyore kemo. One village kila saa. Aba mwarore na bwa na janda. Tunamwambia kwende huko.
Hii serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki, sasa hivi ile kazi tuliambia Wakenya tunaendelea nayo, na ndio kwa maana umeona ile barabara inatoka Keumbu, ile ya Kegati, ile inaenda mpaka Ibeno, kilomita 33 imewekewa bilioni 3, na chini ya miezi 2 Mheshimiwa Rais anakuja hapa azindue hiyo barabara.
Na hizo barabara sio hiyo peke yake, hizi barabara zinaendelea Kenya mzima, ikiwemo kule kwangu. Pia maneno ya soko, hii Nyaribari Chache tuko na soko 5 ambazo zimetangazwa ambazo zinaanza, na hizi soko haziko hapa peke yake. Hizi soko tuko na soko 400 ambazo zinatengenezwa Kenya mzima, ikiwemo kule kwangu niko na soko 2. Maneno ya afya, Mheshimiwa Rais amerekebisha, ameamua kuweka kila mtu katika ule mfumo wa SHA, na tunaambia watu wetu, nyinyi rejesta katika SHA ili tuweze kusaidia watu wetu. Ile maneno ya kilimo, yeye amepanga maneno ya kilimo yote. Sasa bei ya kahawa kutoka shilingi 50, bei ya kahawa sasa iko shilingi 140 mpaka 150. Maneno ya chai amepanga, maneno ya sukari. Kenya hii tulikuwa tunaleta sukari kutoka nje. Mheshimiwa Rais akapanga reforms kule Western. Saa hii sukari inatoka hapa hapa Kenya. We do not import even 1 ton of sugar from outside. So mimi naomba watu wetu tushirikiane. Sekta ya elimu vivyo hivyo. Yeye ameajiri walimu zaidi ya 76,000 ikiwemo hapa Nyaribari Chache. Yeye madarasa amejenga chini ya mwaka moja madarasa zaidi ya 22,000, 22,000 classes chini ya 1 year. Wana bantu ba minto, mimi nawaomba kuja tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kusongesha Kenya yetu mbele.
Nyinyi mmejionea jana kwa runinga, mbunge mwenye amechaguliwa anapanga njama ya vile atajiteka nyara ili aseme ametekwa nyara sijui na nani ama nani, na yeye mwenyewe ameenda kulala kwa hoteli na watu yake na mipango yake ya kando huko. Alafu anaenda anaamka asubuhi, anatoka kwa hoteli anaenda kulala kwa shamba la kahawa, analarua nguo zake, anasema ameteswa. Na mimi nataka kuwauliza hata madaktari wetu, na nilisema jana kwa bunge, hata madaktari wa Karen Hospital ni lazima waajibike na waweke ile kiapo wamekula kama madaktari. Wasikubali hospitali yao kutumiwa kufanya mambo ya ukora, mambo ambayo ni ya kujaribu kuleta vurugu, fujo nchini Kenya. Sababu wale wa kupanga mambo ati njama ya kujiteka nyara ni watu wa kutaka kueneza ile siasa ya chuki, siasa ya makasiriko, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, ile siasa ya kuturudisha nyuma. Hao ndio unaona wakisema eti tukienda kufanya economic empowerment kama hii Mheshimiwa Zahiri ametuita hapa, tumefanya makosa. Jameni, abantu vaito, tumefanya makosa kuja hapa? Tuendelee na empowerment, tusiendelee? Na sababu hawaelewi mambo ya economic empowerment yenye tunafanya ni sababu hawakuelewa agenda ya serikali tuliyopigia kura ya bottom up economic transformation agenda. Hao wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge, sababu yule mtu wa roho nyeusi, yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhurumu, hata awapotezee maisha yenyu, awaue ili ashinikizie polisi ama serikali. Mujichunge nyinyi ambao mnatembea na huyo mtu. Huyo mtu tuliwaambia ni roho chafu, ni roho nyeusi ya uchochezi. Mtu anaambia Wakenya eti ile maafa tulipata mwaka wa 2007 ati hiyo ilikuwa ni kama Christmas party. Wewe kama ni kiongozi unasimama kuwaambia Wakenya maafa waliopata mwaka wa 2007 2008 ati was a Christmas party, wajitayarishe mna maafa zaidi. Shame on you. You do not deserve to be a leader anywhere, leave alone in Kenya. Even in that small village of yours, you do not deserve even to be a village elder. You are a shame and an embarrassment to the people of Kenya. Ni kweli si kweli jameni? Si nyinyi wa Kisii mmejazana Kenya mzima?
Kikuyu niko na jamii ya Wamugusii, watu ambao tumeishi na wao. Niko na kijana anaitwa Mogaka, amekuwa jirani yangu nyumbani kijiji tangu mimi nikuwe mtoto. Mwaka wa 2007 2008 hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakisii mliumia, hamkuumia? Mliumia. Watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe?